Ndio, karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, tukukaribishe tena kwenye channel yako ipendwa, niweze kusogeza vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo, nikianza na gazeti la kwanza ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba nyuma ya utoroshaji wa dhahabu nje na hasara ya kiuchumi, kwenye ukurasa namba 4 utapata habari kiundani zaidi. Na kwenye ukurasa namba 2 kuna habari inasema jinsi wenye nyumba wanavyoweza kuhepa mtego wa nyumba zao kutaifishwa na serikali. Habari kubwa nyingine inayopatikana kwenye gazeti la Mwananchi inasema kwamba mshike mshike wa uchaguzi, Watanzania wapiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Malalamiko ya majina karatasi za kura yaibuka maeneo kadhaa. Waziri Mchengerwa atoa ufafanuzi matokeo ya jumla kupatikana leo. Habari unaipata kushika gazeti lako hili la Mwananchi upate hii habari kuhusu mshike mshike wa uchaguzi za serikali za mitaa. Habari kubwa nyingine inasema wana kifo cha Ndugulile pigo sekta ya afya. Hii habari pia inapatikana kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Mwananchi. Kishika gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Habari kubwa ya kwanza kwenye gazeti hili inapatikana ukurasa namba 4, inasema kwamba mnyukano uchaguzi wa serikali za mtaa, CCM yapewa nafasi kuzoa mtaa, vijiji na vitongoji nchini, wengi wajitokeza kushiriki uchaguzi huo, vigogo waongoza vijijini mwao. Habari hizi unazipata kushika gazeti lako hili la Wamachinga. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia amlilia Dr. Ndugulile, atoa salamu za pole. Habari hii pia unaipata kushika gazeti lako hili la Wamachinga kwenye ukurasa namba 4. Nikishika kurasa ya nyuma gazeti la Machinga ni Machinga Sport. Habari ya kwanza inasema kwamba Romavic ataka mchezaji nyota Yanga warudi gym. Habari unaipata kushika gazeti lako hili. Habari kubwa nyingine inasema Simba yaanza vizuri kombe la shirikisho. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Pamba ya mnasa mkongwe Yondani. Habari nyingine inayopatikana kwenye kurasa ya michezo ya gazeti lako hili la Wamachinga inasema kwamba Dedi Michuzi atasema kwamba michezo ilisaidia kuhamasisha uchaguzi. Habari nyingine ni kutoka kwa Mwampusi anasema Coastal tunaendelea kuimarika. Habari nyingine anasema Namungo yaipiga mkwara Yanga. Habari nikishika gazeti lingine gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa kwanza inasema kwamba Dr. Samia amlilia Ndugulile atuma salamu za pole, ni kwenye ukurasa namba 2. Habari nyingine inasema madaktari bingwa Tanzania kupiga kambi Komoro. Shika ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako hili la Mwanahabari, gazeti bora, utapata habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba uchaguzi serikali za mitaa waitika. Kama unavyoona Mama Samia anapiga kura kwa kiongozi wake wa serikali za mitaa. Inasema kwamba Rais Samia aongoza Watanzania kupiga kura, viongozi mbalimbali wa taifa wajitokeza kushiriki kupiga kura. Kurasa namba 3 utapata hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la habari Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 3 inasema kamati ya pamoja Tanzania na India zajadili ushirikiano. Habari nyingine inasema waziri mkuu apongeza wakazi wa Ndagara kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Kwenye ukurasa namba 2 utaipata hii habari kiundani kushika gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora. Kwenye ukurasa wake wa michezo gazeti la Mwanahabari nasema Simba ya lamba milioni 5 goli la mama yaichapa Bravos 1-0 kwenye shirikisho. Habari nyingine ni kutoka kwa kocha wa Yanga anasema hasira zote kwa MC Alger unaenda kucheza nao. Habari nyingine ni kutoka kwa kocha wa Kagera anasema tunaendelea kujipanga. Habari kubwa nyingine ni picha Mgunda anasema Mgunda aipiga mkwara Yanga. Na kisha gazeti nyingine ni gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Habari ya kwanza inasema kwamba nyota Dr. Ndugulile amezimika ghafla, WHO yapata masikitiko. Kurasa namba 2 unasoma hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine kama unaona habari picha hapo, Mama Samia amepanga foleni anaenda kumpigia kura mwenyekiti wa serikali za mitaa. Habari inasema watatu mbaroni kwa kukutwa na karatasi 111 za kura jijini Mwanza. Kwenye kurasa namba 2 kuna habari kiundani zaidi. Madaktari bingwa 20 wa Tanzania kufanya kambi tiba huko Komoro. Kwenye kurasa namba 2 unapata Hii habari kiundani kwenye Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari nyingine inasema kwamba mtendaji mkuu wa TARURA apewa tuzo ya utendaji bora. Habari kubwa nyingine inayopatikana kwenye hili gazeti lako la Taifa Tanzania ni kwenye ukurasa namba 3, inasema Dr. Biteko apongeza utulivu wa wananchi wakati wa kampeni na uchaguzi serikali za mitaa. Mashabiki wa Simba walalamika kiwango ikichapwa Bravo 1-0. Kwenye ukurasa namba 16 utapata habari kiundani. Katika kurasa ya nyuma ya gazeti langu hili la Taifa Tanzania, kurasa ya michezo nasema mashabiki wa Simba walalamika kiwango huku ikichapa Bravo 1-0. Msuva thamani yake yaongezeka Al Talaba. Hizi habari zote unazipata kushika gazeti la kweli la Taifa Tanzania. Anasema Gamondi aondoka baada ya kushuhudia Yanga ikichapwa. Habari nyingine ni katika gazeti nyingine, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na daima. Habari ya kwanza inasema kwamba amani, utulivu wa tawala uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari kubwa nyingine iliyo hapa juu nasema Tanzania WHO amlilia Dr. Ndugulile, ni kwenye ukurasa namba 6 unapata habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba mikakati kutatua changamoto za BLW yaainishwa. Hii ni kwenye ukurasa namba 2 ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Habari nyingine unavyoiona ni habari picha inasema Dr. Samia apongeza mwamko wa wananchi, kwenye ukurasa namba 2 unapata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba waliozama boti ya kitalii wapatikana kwenye ukurasa namba 9 ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, unaweza ukazisoma hizo habari na ukazielewa kiundani. Nikishika kurasa ya nyuma ya Zanzibar Leo, kwenye kurasa ya Zanzibar Leo michezo, habari ya kwanza inasema Majaliwa kuwabeba waamuzi Lindi kwenye ukurasa namba 22. Habari hii unaisoma kiundani. Habari nyingine inasema kwamba Simba yaanza vyema shirikisho. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Kibadeni ailia na uongozi kipigo Yanga. Habari kubwa nyingine inasema kwamba hakuna watoto walioidhinishwa wanaposafiri kimichezo. Haya ni maneno kutoka kwa Tabia. Habari nyingine inasema Ibenge ashangazwa na kiwango cha Al Hilal. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwenye kurasa yake ya kwanza habari inasema wananchi wanavyofaidi matunda uwekezaji kwenye madini nchini, kwenye kurasa namba 11. Hii habari unaisoma kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Rais Samia amlilia Dr. Ndugulile, taasisi zashirikiana na Bariki kuadhimisha siku 16 za kujipanga vitendo vya ukatili. Hizi habari unazisoma kwenye kurasa namba 3 ndani ya gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema mpango wa Israeli na Hezbollah kusitisha mapigano waanza. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye gazeti lako hili la Majira inasema kwamba pigo kwa Dr. Ndugulile wa Tuliza wa Tanzania kutwa na mauti akiwa kwenye matibabu India afariki. Alikuwa na matumaini makubwa naye alitarajia kuanza kazi yake Februari mwakani. Kwenye kurasa namba 4 unaisoma hii habari kiundani zaidi kuhusu hili pigo na msiba wa Dr. Ndugulile. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Samia aongoza Watanzania kupiga kura, asisitiza amani. Pia unaipata kwenye kurasa namba 4. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wanandoa wawili wadai kuwa mtoto wa kujisaidia kwenye nguo. Hawa ni wanandoa wawili wadaiwa kuwa mtoto kwa kujisaidia kwenye nguo. Habari kubwa hizi unaweza ukazisoma katika gazeti lako hili la Majira. Ukishika kurasa ya mwisho wa michezo ya gazeti la Majira, habari ya kwanza inasema kwamba Simba SC ya katakata kwa Mkapa kombe la shirikisho ya ichapa Bravos 1-0, Uhoa atuma salamu. Habari kubwa nyingine inasema Simba SC Yanga yazua kifo zaumia. Simba na Yanga zaumia kifo cha Dr. Ndugulile. Shika gazeti la michezo, ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya michezo na burudani. Habari kubwa kwanza inasema kwamba leo Alhamisi Azam FC itacheza na Singida Black Stars mida ya saa 1 usiku, uwanja ni Azam Complex. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kuna swali Simba yaanza makundi kibabe au hoa kama kawa ameifunga moja Bravos siku ya jana.
Habari kubwa nyingine nasema kwamba Yanga shida iko hapa, siri vipigo vitatu mfululizo yatajwa ni kwenye ukurasa namba 11. Unaweza kaijua siri hiyo kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Pata kiu yako ya burudani. Habari nyingine nasema vigogo Man United kufanya umafia. Ni kwenye namba 16 kurasa namba 18 ndio unaipata habari kwa undani. Kwenye kurasa namba 14 inasema kama Gavaskar ameondoka na cricket ya kwake, wawili wapigwa stop Fountain Gate, msikie Slot issue ya Sala. Hizi ni habari zinazopatikana kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe ili uweze kuwa unapata hizi habari kiundani na kwa haraka zaidi. Asante sana.